Basically, this area we have three major problems. One is hygiene or the health of the children. On some occasions, the children don't come to school every day because of some malaria or diarrhea or some other diseases which they can be controlled. The other thing is the poverty level of this area. You find that most of the community members here, they are living below the poverty line, and it's affecting the children very much.
Kama niko shule naweza nikavumilia mpaka nikifika nyumbani, maana huku hakuna maji.
Maanake ukifika pale darasani, kama akili, kama hujakunywa maji kwa muda mrefu, you can't concentrate in class.
They always think that after going to school we'll get drinking water, but when they come, sometimes they don't get even the drinking water. So it leads to poor enrollment in our schools. For example, at our place here, there is always bilharzia because of poor water. When these children are affected by diseases, they normally don't come to school, which means by not coming to school, it affects their performance.
How many times do you wash your body in a day? 3 times. The clean body reflects a clean mind. And if you are dirty, it shows even your mind is dirty. So we have to keep ourselves clean. That is personal soap.
Classroom. And therefore, we now have almost 1,000 children, and yet we have only 6 classrooms. Children in class 7 are receiving instructions from their teacher, and it is because we don't have enough classrooms. That is why they are learning under the tree. Now, the future of the school, we are thinking to have more classrooms. We need to have about 6 extra classrooms to cater for the extra enrollment which is coming. Since the school is performing nicely, very many people are coming to the school.
On the poverty line, we look at the microfinance as one of the projects to help the community to earn a living from those projects so that they can support their children. And the other area is the health and safety committee in the schools, whereby we have the sanitation project. These ones include the toilets we build in the schools, and also we have the water tank. Then we have the infrastructure of the school. The sponsors are also putting up classrooms and desks in the schools to at least make the children be comfortable in the classrooms. So the sponsors really, they are trying to bring this level of learning to be a bit high in the project schools. It has brought the standards to be a bit high as comparable to the time when they were not sponsored.
Now, the new water tank will help the school very much because, one, children will get fresh water to drink. And then two, the food program, which sometimes is there, will get enough water for the food program in the school.
Kitu cha kwanza mwanzo kitatusaidia kwa sababu huwa tunapata shida sana kuchukua maji kutoka nyumbani mpaka hapa. Itaboresha kwa sababu mwanafunzi hawezi kusoma na kiu. Akipata maji na mwili wake pia waweza kuongezeka nguvu wa kusoma.
Itatusaidia maanake hapa pana outbreak of cholera. Sasa kama maji ya nyumbani hayatreatiwi, pale tutatreatiwa, tutakunywa vizuri. Itatusaidia maanake you can't stay for the whole day without drinking water.
Bado hujajipanga, unangoja nini?
Ya shule ya mtoto wa kivulana. Hii nguo ya wanafunzi wa chuoni na hii nguo ya wanafunzi wa kisichana wa shuleni na hii shati ya juu na hizi za wakina baba.
The poverty line in this school, they are very high. So we want at least every school to have a microfinance for women so that they can depend on themselves for some basic needs for their children. It will be covering a big area and many, many women can depend on themselves. That's our empowering them, want to empower them financially.
Kwa sasa nafanya biashara mafuta taa na sabuni ya kupima ya Omo. Mradi huu unatusaidia kufanya biashara ndogo ndogo. Biashara ndogo ndogo za kuuza mahamri, za kuuza viazi, samaki, sambusa na kadhalika. Tulipata tu mkopo kwa njia rahisi. Na alikuja Nzai akataka vikundi, tukaungana, tukapewa hizo pesa.
Tulisema ya kwamba kila mtu anakuwa mdhamini wa mtu mwingine. Kwa hivyo kama mko watano na mwenzako bado hajalipa, basi bado mna jukumu la kwamba muhakikishe kwamba pesa zile zimerudishwa mara moja. Wale ambao bado mtu 100, 500, 1000, nijue hiyo ndio siku ya mwisho kabla ya yule mwenyewe kuja, kwa sababu lazima sasa hivi mwenyewe aje mwezi wa pili mwisho mwisho, ndio tuanze tena vikundi vingine.
Hali yangu ya uchumi kwa vile ni miaka 2 tu nilipoanza, kidogo yanisaidia kwa sababu napata matumizi madogo madogo ya kinyumbani na kusaidia watoto wangu walio hapa shule kidogo kidogo. Bado haijapanda sana kwa vile hali ya huku ya uchumi iko chini.
Bado.
Bado. Hali nzuri, yaendelea vizuri, watoto wala vizuri na hata walimu pia wanapata chakula na watu wengine wanajisaidia hapa.
Imenisaidia kwa maana wakati ule nilikuwa sina pesa, lakini sasa niko na pesa kidogo zanitosheleza kimaisha.